Sophie, unaonekanika ni kindakindaki Team Mondi. Kwa nini Team Mondi na sio watu wengine? Kuna wasanii kibao hapa Bongo, kwa nini Team Mondi?
Mimi ni Team Mondi kwa sababu ni mtu ambaye namfuatilia sana na ni mtu ambaye namkubali sana. Namkubali sana Mondi kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi unamkubali Mondi. Unafahamu, najua unafahamu kwamba upinzani mkubwa wa Mondi ni Alikiba kwa mziki wa humu ndani. Sasa kwa nini Mondi na sio Alikiba?
Hapo zamani mimi nilikuwa Team Kiba, lakini baadaye niliona sielewelewi, nikarudi kwenye Team Mondi kwa sababu Mondi nilikuwa namuelewa na anafanya vitu ambavyo navielewa. Kwa hiyo nikakuta bwana nashawishika na ama kwenye timu hii naenda kwenye timu nyingine.
Sasa wewe huoni kama ulifanya usaliti hapo rafiki yangu, unamwacha Mondi, unamwacha Kiba unaenda kwa Mondi?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Kila kitu kina muda na wakati. Kama mtu atafanya vitu ambavyo vinakupendeza, tutolee tu mfano wa maduka ama vyakula. Unaweza ukakuta labda chips ziko nyingi, unakuta hapo anauza chips. Kwa mfano kama mimi mfanya biashara, unaweza ukakuta labda kuna biashara nyingi, hapa kuna mchele.
Unafanya biashara gani?
Mimi nafanya biashara ya mchele. Kwa hiyo unaweza ukaenda sehemu ukakuta soko zima la mchele, hapa kuna mchele, lakini mtu atachagua mchele ambao anaupenda. Anaweza akapita kwa mtu mwingine akaja kwangu kutokana na kuvutiwa na kile kitu. Yule naye sana mchele, huyu sana mchele. Kwa nini akaja kwa Sofia? Ni kwa sababu kavutiwa na kitu fulani kutoka sehemu nyingine.
Sasa mchele umesema hapo unafanya biashara ya mchele. Je, huo mchele wako unautolea sehemu gani? Una mashamba nini?
Hapana, sina mashamba. Mchele wangu unatoka Mbeya, unakuja jiji la Dar es Salaam, nafanya kuweka kwenye vipakti na wasambazia watu kuanzia kilo 5 na kuendelea.
Ni sana watu mfano wakataka wakahitaji kuupata huo mchele wako wanaopatia sehemu gani?
Mchele wangu ukitaka kuupata unaweza ukaja, mimi mwenyewe ninakaa Mbezi Beach Tanki Bovu, lakini pia kuna logo ambayo nimetengeneza, unaenda Instagram Sofia Mchele Bomba.
Sasa bwana, tunaona jinsi gani mshabiki wa Mondi pamoja na kuwa ni shabiki wa Mondi vivyo ni mfanyabiashara, namaanisha mjasiriamali. Sasa wewe huoni kuwa mfanyabiashara afu unajiweka kabisa unasema mimi ni Team Mondi, haikuathiri labda mashabiki wa Team Kiba hawawezi wakasusia mchele wetu kweli?
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Mtu aweze akashusha mchele kwa sababu Sofia yuko kwa Diamond, hayuko kwa Alikiba. Hivyo ni vitu ambavyo havihusiani. Mchele na Alikiba au Mondi havihusiani, kwa sababu hata kwenye njaa, unapokuwa na njaa, wewe utasusa chakula kwa sababu mimi ni Team Kiba? Hamna, ni vitu ambavyo havihusiani, kwa sababu wale ni mashabiki, wanataka vitu vizuri, na ukifanya kitu kizuri lazima shabiki akufuate. Au unapokuwa unauza mchele mzuri lazima mteja atakufuata, kwani wale ambao wanakuwa mchele wana mchele inakuwaje? Kwa mfano mtu anampita pale, yule ana mchele lakini anakuja kwa Sofia mchele bomba, kavutiwa na kitu fulani ndio maana akanifuata. Ule unakuwa ni ushabiki. Na hivi vitu vingine vinabakia kama vitu vingine. Yani biashara inabaki kama biashara, ushabiki unabaki kama ushabiki. Sawa na Simba na Yanga ni watani wa jadi. Kwa hiyo maana yake Simba aongei na watu wa Yanga, si wanaongea? Kwa hiyo sasa haileti maana kwamba mtu wa Alikiba asiongee na mtu wa Diamond, itakuwa haina maana.
Unafanya biashara ya mchele na vile ni Team Mondi, utajisikiaje siku Simba pap kwenye duka lako hilo kafika, nataka mchele wa Sofia Simba?
Yaani mimi pale nitakapoona Diamond kaja kuniungisha, unajua mimi ni shabiki yake damu. Kwa hiyo unapokuwa shabiki ya mtu, shabiki yake damu, unatamani hata saa vingine siji nikae pembeni nichore tattoo ya Simba, siji niandike jina lake, labda naweza nikaonekana. Kwa hiyo pale papo anapokuwa anatokea, mimi kwanza nitashukuru, kwa sababu unajua sisi mtu mdogo, so Diamond ana mashabiki wengi. Kwa hiyo uwezo ukasema kwamba mimi Diamond atakuja kwangu au ataenda kwa shabiki mwingine. Kila kitu kinatokea na bahati. Kama anaweza akanisikiliza na akaja angalau kwa kunipa support kama shabiki yake, na mtangaza kila siku na anaona umuhimu wangu, basi pia nitashukuru, kwa sababu atakuwa kaona umuhimu wangu, natoka mbali, lakini bado namzungumzia, naacha kuzungumzia biashara yangu ya mchele na kaa namzungumzia yeye. Pia ni fani kwa sababu nimejitolea kile kitu na ninaonyesha ule uwezo kwamba namkubali.
Kwa kuwakumbusha watazamaji page yako ya Instagram ambao wanaweza wakakupata kwa ajili hata wengine wanaweza wakatoa oda, hebu wakumbushie hapo.
Mimi kwa peji yangu ya Instagram naitwa Sofia Mchele Bomba, lakini kwa peji nyingine natumia Sofia Saidi. Kwa hiyo ukienda pale kwa kusearch Sofia Mchele Bomba utapata namba 0768 530 underscore utapata 500. Alafu utarudia 0768 530 unaacha alama kidogo 500.